Mara tu baada ya msiba kuwa umetokea, ilikuwa tuje tangu juzi kushirikiana na nyie, lakini hatukuweza kufika. Tulikuwa na ziara ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa naye tangu Jumatatu, aliondoka jana masaa kama tunakoelekea. Kwa hiyo tukasema basi leo tuamkie huku tuje tuwaone, tuwasalimie, lakini vile vile kubwa zaidi ni kupata mazingira ya hiki kifo. Jinsi tulivyopata taarifa, kulikuwa kuna maswali mengi ya kujiuliza kwamba kifo kinatokeaje wakati mama amewahi hospitali. Na kwa upande serikali inahimiza kina mama wajawazito kuja kliniki anapojihisi ni mjamzito, lakini wakati wa kujifungua kuwahi hospitali aweze kujifungua. Tumeboresha vituo vyetu kikiwemo kituo cha afya cha Mliti. Sasa hivi Mliti tunataka kukipanua kiwe kituo kikubwa zaidi. Sasa hivi tunajiandaa kufunga x-ray ya kisasa. Tukisikia juhudi za serikali zinaendelea, alafu kinatokea kifo ambacho kinaashiria hali ya uzembe, inatuumiza sana, inatuumiza sana kwa sababu tusipochukua hatua wananchi mtaogopa kufika pale. Kwa hiyo ndio lengo letu lililotuleta hapa. Sio kila msiba tunafika. Tunajua vifo vipo, si ndio? Mimi nitakufa, hata wewe, si ndio? Yoyote atakufa. Lakini vifo vinatokea kwamba huu ni mpango wa Mungu, si ndio? Kwamba hiki hapa bwana, hapa ni mpango wa Mungu. Lakini baadhi ya misiba ambayo inajitokeza inakuwa na utata, tunasema lazima tuifuatilie. Kwa hiyo tumekuja kufuatilia ili kujiridhisha kama kuna uzembe, kama kutakuta kuna uzembe, serikali itachukua hatua. Kwa hiyo ndio kilichotuleta hapa kina mama, na samahani nasema na akina baba, lakini akina mama wameguswa zaidi. Akina mama wanaguswa zaidi, na mimi akina mama wakiguswa na mimi naguswa zaidi. Mimi sijawahi kubeba mimba, si ndio? Mimi sijawahi kubeba mimba. Nilisoma waga nasoma waga na waona akina mama mnasukuma, lakini sijawahi kusukuma. Kwa hiyo nyie mna uchungu zaidi, si ndio? Nyie mnaguswa zaidi, na ndio maana hata tunaposema tunasema akina mama. Kwa hiyo tuwaombe radhi akina mama kwa hili lililotokea, tunalichunguza ili tuendelee kurudisha imani ya serikali, kurudisha imani ya kituo chetu kwenu. Na mara nyingi ambao wanachafuaga hizi huduma sio wote, si ndio? Sidhani kwamba watumishi wote wa afya, madaktari wote ni wabaya. Sidhani kwamba wauguzi ni wabaya. Utakuta ni mtu mmoja tu au wawili wamechafua, alafu wananchi mnaanza kupoteza imani kwenye taaluma ya udaktari, taaluma ya tiba, taaluma ya wauguzi. Mnaanza kupoteza imani kwa kituo chenu cha Mliti. Mimi naomba muendelee kuwa na imani na kituo cha Mliti, tutakisafisha. Uchafu ambao mtakuwa mnauhisi, tumekuja kwa ajili ya kuufanyia kazi ili tuweze kusafisha kituo chenu, muendelee kukiamini kituo chenu, muendelee kukitumia. Kwa hiyo niwaombe sana, tumekuja kwa ajili ya kazi hii. Kama kutakuwepo na uzembe tutachukua hatua, lakini naomba niwatoe wasiwasi kwamba tutaparekebisha Mliti. Tumekuwa na kilio kama serikali kwamba wananchi wetu walioko visiwani wanapata shida. Tunajenga kituo cha afya kule Irugwa, tunaboresha hospitali yetu kama ya wilaya, sio kama ameshaelezwa. Tunataka iwe huduma zinazopatikana Sekotule, tunataka zipatikane hapa. Kwa sasa hivi tumeshaleta fedha karibia bilioni 3, na mwaka huu tunaleta bilioni nyingine 1 kwa ajili ya kuongeza majengo ili iwe hospitali nzuri. Lakini hospitali haitakuwa na maana pale ambapo wananchi wanakuwa wamepoteza imani. Mliti kama nilivyosema, nafikiri ni ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumefunga x-ray ya kisasa hapa Mliti. Tumeshaanza kufanya maboresho. Lakini hayo yote yatakuwa hayana maana yoyote kama huduma zetu zitakuwa ni mbovu, kama watumishi wetu, watumishi wenzetu, wataalamu wenzetu tutakuwa tunatoa huduma isiyostahili. Tunatambua kwamba kuna changamoto, lakini vile mambo ya uzembe kwa kweli serikali haiwezi kuvumilia. Kwa hiyo naomba muiamini serikali yenu, muiamini kabisa kabisa wizara yenu ya afya itarekebisha haya yote ambayo yanaendelea, kituo chenu kiendelee kuwa sawa. Mmenielewa kina mama? Tunasikitika na inatuuma sana, lakini inatuumiza. Mimi nimeumia zaidi ninapoona hao watoto aliowacha. Sasa Leo nikiona watoto wadogo leo wanampoteza mama, na mimi inanigusa. Kwa hiyo inatugusa kama serikali, lakini inatugusa sisi kama binadamu. Kwa hiyo mtambue kwamba tuko na nyie na tutaendelea kufuatilia ili tuhakikishe kwamba hii hali nitasimamia kwa simu hiyo hiyo, nihakikishe kwamba unatoka salama kama uko kituoni. Kama imeshindikana ni kwa mapenzi ya Mungu, huko siwezi kuingilia. Lakini kwamba ni huduma ya uzembe, eti daktari, yule mama wa nani wa Ukara wa jana ni dada, uliongea naye?
Ndio.
Labda waeleze hapa matumizi ya simu zetu.
Unapopata shida yoyote dharura au aidha umeona huduma ijaenda vizuri, hapo ndio kazi ya simu. Kwa hiyo kwa mfano yule mama Ukara alipiga simu, aliona mambo ya kwenda vizuri, alipiga mkoani na mimi nikapata taarifa, na mimi nikampigia yule mama mwenyewe nikaongea naye na tukapeana maelekezo jinsi ya kumsaidia. Kwa hiyo kilichosaidia ni mawasiliano, akusubiri pale pale hivyo na mambo hayaendi vizuri, akatumia simu.
Tumeambiwa ni watumishi ngapi? 6 ambao wanakuja.
Sita.
Hivi tuhangaike kuwaleta, kuwatoa Dodoma, kuwaleta, wamekuja mpaka Mwanza, Mwanza wakaja mpaka Nansio, Nansio tukakuletea wewe mwenyekiti wa Igalla. Alafu kila siku tufanye kazi kweli ya kuangalia maudhui wakati serikali iko hapa. Mtakuwa mnatuonea.
Ni kweli.
Kwa hiyo tumekuletea watumishi tunao wachache. Tumekuletea wewe kama serikali, serikali ya kijiji lazima msimamie watumishi mnaowaletea. Si ndio? Kwa sababu nyinyi ni nani? Serikali. Msijione wanyonge, msijione wadogo. Mna mamlaka. Na ukienda kwenye katiba majukumu yenu yametajwa mwenyekiti. Uongo ukweli?
Ni ukweli.
Kwa hiyo naomba unapokuwa unasimamia zahanati yako ya Igalla, simama kama mwenyekiti, simama kama serikali. Na hakuna yeyote ambaye yuko juu ya serikali. Hata mimi leo nimekuja, niko chini yako. Hapa simekuja hapa. Niko chini yako. Niko ndani ya serikali yako. Kwa hiyo naomba msimame kama serikali. Sio kwa watumishi wa afya peke yake. Walimu. Unakuta mwalimu hayuko shuleni. Unamlaumu mkuu wa mkoa, unamlaumu mkuu wa wilaya. Tutakuuliza wewe kama mwenyekiti wa serikali yake, serikali yako imechukua hatua gani? Tunaposema kuchukua hatua sio kumpiga.
Ni ukweli, najua.
Si ndio? Lakini ni kufuata utaratibu kwamba okay, hapa ninaye mwalimu ni siku ya tatu simuone katika shule. Si ndio?
Ndio.
Toa taarifa. Tumefika kwenye zahanati, tunaye mtumishi fulani, mmemtaja kwa jina. Andika kwamba sisi kama serikali haturidhiki na utendaji wa serikali yenu ya kijiji, kata itekeleze wajibu wake.
Na mimi nasema ya kwamba Dokta anasema hata pale Mliti baada ya hili tukio kutokea, Mheshimiwa diwani wa kata ya Mliti aliitisha kikao cha ghafla kubaini kifo cha mama mjamzito huyu kimetokeaje. Alimpigia simu mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji pamoja na katibu tarafa na mwenyekiti wa kituo cha afya.
Sasa
Tulikaa nao usiku kubaini kifo cha mama huyu kimetokeaje.
sawa kabisa.
Kweli tulibaini, baadaye kesho yake tukakaa tena na DMO kubaini pia kifo cha mama huyu kimetokeaje.
Na kuweka mkakati kisitokee tena. Kwa sababu unaposema
Kwa kweli nashukuru sana kwa uongozi wa Mliti. Yaani mimi binafsi nilifaidika sana.
sawa kabisa. Na ninaposema serikali tunafanya sio kama ni mimi. Ninaposema serikali tutahakikisha ni pamoja na huyu. Serikali inaanzia ngazi ya kitongoji na kijiji. Ninaposema serikali tumeleta X-ray ni pamoja na huyu. Si ndio? Ndio mlolongo mzima wa serikali, ndivyo serikali inavyofanya kazi. Kwa hiyo naomba mwenyekiti, kwa kweli leo tunaongelea Igalla ambako ndio kwako. Hebu simama kama mwenyekiti na wape nguvu watendaji wako, wape nguvu wajumbe wako wa serikali ya kijiji wafanye kazi kama serikali.
Nashukuru sana.
Sawa? Simama kama serikali. Usionee, tenda haki.
Ndio.
Tenda haki.
Kingine ambacho nilitaka nisisitize sana ni kuhusiana na viashiria vya hatari. Wakina mama si tunaambiwa jamani huko eh? Tuliona mama mwenzetu aliweza kuwahi, si aliwahi? Alikuwa na watoto 8 lakini aliweza kuwahi. Sawa? Kuna wale wamama wanafanyia upasuaji, tunaambiwa tuwahi kliniki, si ndio?
Tuwahi hospitali. Kwa hiyo tunatakiwa, ukishaambiwa una kiashiria cha hatari, unatakiwa uje kliniki kipindi fulani au unatakiwa uende hospitali tarehe fulani, basi tuzingatie. Wakina baba tusaidiane na wakina mama tuzingatie. Wale ambao anaenda kwenye kliniki anaambiwa mama una kiashiria kidogo cha hatari, unatakiwa ufanye mbili tatu, basi tuzingatie. Sawa? Kwa mama huyu aliyepoteza maisha, niliona alizingatia, si ndio? Aliambiwa atajifungulia kwenye kituo kikubwa ambacho ni Muriti, si ndio? Na alienda Muriti mapema, sio? Kwa hiyo huyu mama alizingatia. Asingeweza kuzingatia, labda ingetokea shida kubwa zaidi akiwa nyumbani, lakini alizingatia, alianza uchungu, akawahi kwenye kituo cha kutolea huduma, si ndio? Kwa hiyo na sisi tujifunze, tuzingatie, tuwahi. Sisi tunaahidi tunaendelea kusimamia vituo vyetu, tutaendelea kusimamia watumishi wetu ili huduma yetu iweze kuonekana bora kama ambavyo serikali inataka. Tumempoteza mama, mimi ni mwanamama, tumempoteza mama mwenzetu akiwa analeta kiumbe duniani. Mimba sio ugonjwa, si ndio? Tunategemea mama akipata ujauzito, basi tunategemea furaha nyumbani mwisho wa siku, si ndio? Lakini mwenzetu amekufa akiwa analeta kiumbe duniani. Tuko pamoja na nyie, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kusimamia watumishi wetu, tutaendelea kusimamia huduma zetu zote. Lakini kikubwa, ukifika kituo cha afya ukiona unachoambiwa hukielewi elewi, kuna namba za simu zipo, piga. Sawa? Sema mimi najua kuna hiki, mbona nadaiwa hiki? Piga namba yoyote utasaidika.
Wananchi wanalalamikia kauli zenu, jinsi mnavyowatreat mkiwa moja kwa moja na mgonjwa, lakini hata nyie kwa nyie kauli zenu. Nafikiri tunahitaji kufanya kitu kwa kwenye swala la kauli, turekebishe kauli zetu. Wananchi sio wajinga. Tunataka tuone mabadiliko kuanzia sasa. Wanalalamika, wanakuja kazi, wanakuja kuhudumia, hampo, lakini hapa mnalalamikiwa kwa kauli mbaya, mnalalamikiwa kwa majibu ya mkato. Naomba